Anatuwazia mawazo mema. Siku zote na nyakati zote Mungu anapenda tuwe tunapata mambo mema. Anapenda kuona tuna furaha katika maisha yetu. Anapenda kuona tunafanikiwa katika shughuli zetu. Anapenda kuona tunafanikiwa katika biashara zetu. Anapenda kuona tunafanikiwa katika mahusiano yetu. Moja ya vitu ambavyo Mungu havipendi katika maisha yetu, kuona hatufanikiwi katika yale tunayoyafanya ambayo ni sahihi na ambayo ni mema. Na Mungu hapendi kutuona tukiwa tuna huzuni, anapenda kutuona tukiwa tuna furaha, tunafurahi vile ambavyo ametuumba, tunafurahia vile vitu ambavyo ametupatia. Hiyo ndiyo mpango wa Mungu na hayo ndiyo mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu ni tofauti.